Best shows ever.
Woza kama woza, watu wangu wa nguvu ni ajeni wasee, hope mko fiti. Pia mi hapa hivi naweza sema like niko fiti juu nina nguvu by the way, napumua though siko poa vile, na huzuni kiasi, na huzuni kiasi guys. Sijui life inataka nini ama sijui maisha inataka nini, but kila kitu tunasema tunamwachia Mwenyezi Mungu ndio control ya kila kitu. So guys, before tufike kwa update ya leo ama chai ya leo, though ya leo sitaita chai, ya tu niseme tu kwa update ya leo. Fanyaje bana? Si kama kawaida, unajua tu venye unafanyanga. Subscribe hapo hivyo na usisahau ku turn on the notification bell. Unafinya hiyo kengele then unafinya hiyo button ya red, alafu kuna kengele iko hapo unaifinya. Then sasa mambo itakuwa poa. Alafu before usonge mbele kabisa, una make sure umetuma kale ka emoji. Kale ka emoji, alafu umeniacha pale message tamu yenye pia mimi nikifeel nafurahia. So guys, kwa sababu gani leo unaona naongea na unaona like sina furaha kabisa, yani niko hivi ni kama niko na huzuni guys. Mimi nashindwa kuelewa like nini sasa saizi inaendelea kwa hii life ama hii life inataka nini. Imekuwa kitu around saa, imekuwa mapema kabisa, imekuwa kitu 7. Yeah, 7. Imekuwa 7 asubuhi nikapata phone call kutoka kwa Levin, akaniambia like bro, umesikia habari ya Richie? Nikamwambia habari ya Richie sijaipata, kwani kuna nini? Akaniambia Richie saizi ako hospitali. Nikamuuliza ako hali gani, umemuona? Levin akaniambia sijamuona, though nataka unifanye nini, usindikize nende nimuone. Kama kawaida tu singekataa, kwa sababu pia ukisikia msee ni mgonjwa na bado hujajua magonjwa yako nayo pia si kitu ya kusita. Hapo hivyo tuliamka hapo hivyo hivyo tukatoka. Bahati nzuri ama bahati ingine, Levin kumbe pia alikuwa ameshaongea na Obinna, tukaendanisha tukiwa watu watatu. Tumefika pale hospitali tukapata Richie hapo pale na msee hayuko kwa condition fiti, msee hayuko poa kabisa. Sasa jambo liko hapa hivi, sijui nini inaendelea, cause ukiangalia Richie ni kama niseme tu ni kama Sally alimfanyia kitu. Kwa sababu gani niseme hivyo? Ukiangalia pale hivyo nyuma wakiwa kwa interview na Levin walivamiwa na nyuki akitrai kutoa ukweli. Imekuwa time yenye kuna story ambayo tulikuwa tumehide, tulikuwa tunataka tuilete mbele ya kamera. Richie alikuwa amekubali kutupeleka kwa kina Sally. Alikuwa amekubali kabisa kabisa atatupeleka kwa kina Sally, ambapo tulikuwa tunataka tuilete mbele ya kamera juu maybe tungetenda kama vitu maybe zinaweza turn. Lakini kumbe tukienda kuficha, kumbe kuna kitu maybe huyu dema alifanya, cause Richie after tu ametukubalia kutupeleka kwa kina Sally, kunaendaje amepatikana na caretaker akiwa na majirani tu kwa ploti akiwa ameanguka kwa stairs akafanywa kupelekwa hospitali, ameumia huku hivi, jamaa eleweki, jamaa yani like hana nguvu yoyote, miguu hazina nguvu, ako hivyo. Tumeenda pale anaekewa tu maji kwa at least hizi kitu anaweza tu fanya tu ni kuongea. So ni jambo ambalo limeniumiza pia, sija feel poa cause Sally kitu nafanya si kitu poa. Hawa wasee, brother yangu Richie hajakukosea. Mtu kama Richie ni kutaka tu kuongea ukweli, pia alitaka tu kila kitu kiwe sawa na pia urudi kwa hali yako ya kawaida. Lakini kama unafanya hizi vitu si poa. Alafu ukiangalia vizuri pia uko kwa condition poa, meaning that mtu anafanya hizi vitu ama mtu ako na hizi story, mtu mwenye uliachia kama ushukani, mimi naweza tu guess ni Koni, cause kama uko kwa condition poa lakini vitu zinafanyika, so hiyo ni Koni. But I thank God le nani amerespond, Obinna amerespond, tumekuwa hapo. Mimi sitakudanganya, mimi nitakwambia ukweli. Obinna amesema kama in case ni wewe umefanyia kitu Koni, wewe pia wewe jua wewe next victim, cause haina haja uumize kijana wenyewe ambapo ana makosa. Yeye anatry kuweka hii mambo yote iishe, turudi kwa hali ya poa. So guys, unajua tu kama kawaida mimi hapa nimefanya tu kuwaibia tu, kama kuwaibia tu siri ama kuwapatia tu ile update tu kiasi tu yani, lakini kupata full update kuona Richie kwa hali yenye yako, unajua pale tunapatana pale kwa Levin. Though si jambo poa, si jambo poa kabisa, si jambo poa nimefanyika. So kwa wale fans wenye mnanisupport, Mi nasema tu thanks, thanks tena sana. Nawapenda kama kawaida, mnajua nawapenda sana tena zaidi. Na mwendelee tu kutuweka kwa maombi, kutuweka kwa maombi. Alafu wewe hater mwenye unakuja hapo una comment vitu unataka. Mara sijui ni content, mara sijui nini. Sawa, wewe sema saizi ni content, but mimi nakuombea pia kesho isije kakupata. Comment anything unataka, comment. Ukitaka hata mimi nitusi venye niko aje, nitusi, ukitaka tusi Levi, ukitaka tusi na, lakini wewe ni hater tu. But wacha nikwambie kitu kimoja. Kitu kama magonjwa ama shida huwa haibishi. Hujui kama kwako itabisha lini ama itaingia lini. So mimi niseme tu niache tu kwa hapo leo. Nisema tu thanks kwa wale mnanisupport na wale wenye mnanipenda. Nikimalizia niseme tu peace.